أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى ممر الأيام والسنين. أما بعد، قبل كل شيء kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nami kuwepo katika mujtamai huu wa khair. Mimi kutoka Tanga, kwetu ndio huko, kuna sehemu yangu mimi ya kufanyia mambo ya kheri kama hiyo ya Markaz Khuzaima. Kwa wale watu wa Tanzania pengine atakuwa ni kuelewa hapo, sehemu ya mtaa wa Kiboi Magome, pale nikakugombesha nyuma, ndio kuna hiyo markazi yetu ya Khuzaima. Jina langu ni Shuaib. Ya Khuzaima ni jina la babu, basi na ule msikiti wenyewe tukaita jina la tabaruku kwa jina la babu yetu huyo Khuzaima. Niliposikia Hashimu nilijua ni mimi, lakini nikasema ipeleke peleke mbele, pengine kuna Hashimu kweli. Basi mstafidi. Nikasema acha usubiri, lakini inshallah ni Hashimu, hata na mimi ni Hashimu, kwa sababu si jina baya. Majina yana siri, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuhimiza sisi tuitane majina mazuri mazuri. Innakum tad'una yawm al-qiyamah bi asma'ikum fa ahsinu asma'akum. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia hivi. Kabla sijaingia leo maudhui yangu, na gusagusa na haya tupate kustafidi, maana majlisi kama haya majlisi ya kheri. Nimeona hapa mashallah tumestafidi katika masala mengi ya kheri. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia maneno kama haya, watuitane kwa majina mazuri. Mzaa mtoto wako muite jina zuri, kwa sababu siku ya Kiyama mtakuja kuitwa kwa yale majina yenu yale mazuri mazuri. Kulikuwa kuna sahaba mmoja anagusa kidogo tu, akiitwa Hazn. Hazni kwa kilugha kwa Kiswahili ni huzuni. Huwa mtu anaitwa huzuni, na sisi Waswahili pia tuna tabia hiyo kuitana majina ambayo mengine ambayo yamekutishatisha. Huyo alikuwa anaitwa huzuni, Kiswahili ni huzuni. Huzuni yeye aikilalabeka. Sasa miinukia aitwa Hazn. Wakasikia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuona akamuuliza, ma ismuk, waitwa nani? Akasema ismi Hazn, naitwa Huzn. Yaani jina lake ni mdogo ile. Mtume akamwambia a, na kubadilisha sasa hivi utaitwa Sahali. Amemtoa katika huzuni akamtia katika Sahali, jina zuri. Mwite mtoto wako dirisha, embe, sawa. Lakini usiite mtoto wako majina ambayo kuna mtu anaitwa Baya, jina baya, jina hilo mbaya pia wafa. Mimi leo babangu aliniambia kwa nishajibadilisha na jina zuri. Ningeshabadilisha kabisa. Na Mtume alikuwa akibadilisha majina wale watu ambao walikuwa na alfadhu tunabia, yale majina yale na hatari. Sengine kuitwa majina ambayo kwamba yale kwamba mtu aitwa moto, na ukiona wewe wakamtaa kwa moto hama. Hama. Uko siku utaungua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza yule kijana, unaitwa nani? Akamwambia ismi Hazn. Mtume akamwambia kuanzia leo utaitwa Sahal. Ule kijana mdogo akamjibu Mtume, ma ughayyiru isma samanihi abi, siwezi kulibadilisha jina ambalo kwamba aliniita babangu mimi. Hajui ile kama zungumza na nani, yazungumza na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mjukuu wake sasa Said bin Musayyib bin Hazn. Said asema, Said bin Musayyib ni mwanachuoni mkubwa, ni katika miongoni mwa tabiina wakubwa, wale ambao matabiina hao waliosomesha maswahaba, ni mjukuu wake huyu. Asema fama zalat alhazuna fina ba'd, huzuni haikuondoka kabisa katika ukoo wetu sisi, ni toka ile jahili, toka ile jahili. Mtume alikuwa anataka kutupa sahali, babu yetu akakataa.
Majina tu hiyo kidogo natoa faida hiyo, majina Hashim kama hilo, na mimi pia natamani kuitwa majina kama hayo mazuri. Ala kulli hal, majlis kama haya Mwenyezi Mungu ajaze kila kheri walioandaa, msirudi nyuma. Yapigwa vita mambo kama haya, lakini majlis kama haya ni matukufu. Wale walioandaa Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri, maana ni juhudi kubwa ambayo kwamba imepitika kufanya jambo la kheri kama hili, nataka moyo. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wajaze kila kheri, hatuwezi kuwalipa tu kama hawa, isipokuwa sisi kuombea Mungu, Mwenyezi Mungu awape afya njema, na Mwenyezi Mungu asahilishe mambo yawe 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 yawe, kwa sababu mujtamai kama huu. Katika kumbukumbu zangu kabla sijazungumza maudhui yangu, nataka kuzungumza kuhusu makabila mawili yaliyopitika katika mji wa Madina, al-Ausi wal Khazraj. Lakini kabla sijakwenda huko, nizungumze istifada kwamba iliyoko katika majlisi kama haya. Siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kumwambia sahaba mmoja Ubay bin Ka'b. Ubay bin Ka'b ni sahaba mkubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kuna watu wanne tu, asema khudhu al-Qur'ana min arba, nendeni mkachukue Qur'ani kwa watu wanne. Mtume katika masahaba wote awazungumza masahaba wanne tu, akasema khudhu al-Qur'ana min arba, nendeni mkachukue Qur'ani kwa watu wanne. Mmoja wapo ni Ubay bin Ka'b, lakini wa kwanza alimtaja ni Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, na Muadh bin Jabal na Salim maula Abi Hudhaifa. Hao wanne tu. Wewe hao ukiwasoma masahaba hawa, wewe utajua kweli Uislamu umepatikana kweli katika watu ambao kwamba hawa waliotajwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu Abdullah bin Mas'ud alikuwa ni sahaba ambao kwamba ni mfupi ajabu. Sote hapa ni warefu hapa, sijaona kwamba hata mtu mmoja hapo kwamba hapa aweza kupata kimo chake yeye. Maana alikuwa mfupi kupindukia. Mguu wake sote hapa sisi ni wanene, alikuwa mwembamba kupindukia. Huyo sahaba huyo alikuwa Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu. Lakini ukisikia ile kazi ambayo kwamba alikuwa yeye akiifanya, na ni mtu ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma Qur'ani akububujika na machozi. Ndiye ambaye kwamba alikuwa akisoma Qur'ani Mtume anabubujika na machozi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni huyu Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu. Na ufupi wake, sasa kumdharau watu hawa vingi mosi nini, lakini akawa ni mtu ambaye kwamba ni aula kuliko wewe ambaye kwamba mrefu. Maana alikuwa ni mfupi. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia, hebu panda pale kwenye mtende, na haja kitu kinataka. Basi alipanda panda juu kule, masahaba huko tena jua wakamuona vile viguu vyake vilikuwa vyembamba vile, maana hii mkono wangu mnene huu. Watu walianguka kicheko, watu wakacheka kweli kweli. Mpaka Mtume akamwambia, tadhakun, hebu nieleze na mimi kinachowachekesha. Angalia viguu vile vya Abdullah bin Mas'ud vilivyokuwa vyembamba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la rijli, ule mguu mmoja tu ambao kwamba mliokuwa nyinyi mmeamua kuucheka, athqalu fil mizani yawm al-qiyama min jabal Uhud. Huo mguu ambao kwamba nyinyi ambao kwamba mimi mwaucheka, kwa huyu mtu ambao kwamba yeye ni mfupi, uzito wake mguu ule mmoja peke yake ni mzito katika mizani siku ya Kiyama kuliko ile Jabal Uhud. Jabal Uhud ni mta mzima wote huu. Hii Chumani hii ukaimaliza yote, ule uzito wake, kila mmoja akatamani mguu ule, kila mmoja anaurithi. Huo ni Abdullah Rasul kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, khudhul Qur'ana min arba, nendeni mkachukue Qur'ani kwa watu wanne. Wabadaa, akaanza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa huyu sahaba Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu, na mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Soma anachosema Abdullah bin Mas'ud. Tena Mtume asema kama nazala, kama ilivyoshuka. Neno zito hilo. Mtume mwenyewe asema hakumwambia mtu mwingine yoyote katika maswahaba, yule ambaye kwamba ataka kuisoma Qur'ani kama nazala, tena bado ni mbichi, haijakauka, basi asome kisomo anasoma Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu. Na ndio maana Mtume akasema khudhul Qur'an min arba, nendeni katika Qur'ani kwa watu wanne. Wanne tu wakatajwa. Walikuwa kina maswahaba hapo ambao kwamba wakubwa kubwa, kina Sayyidina Ali hawakutajwa, kina Sayyidina Umar hawakutajwa. Walikuwa wajuzi wa Qur'ani, wengi walikuwa wajuzi wa Qur'ani, lakini hawakutajwa. Wakatajwa watu wanne, mmoja wapo ni huyo hapo kwamba Abdullah Mas'ud na Ubay bin Ka'b, huyo hapo kwamba anakusudia, nataka kumueleza hapa kidogo. Abdullah Mas'ud alikuwa na kauli asema, law a'lamu anna ahadan a'lamu minni bi kitabillahi la rahaltu ilayhi, lao ingekuwa kuna mtu ambaye kama mjuzi wa kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani, basi mimi ningefunga safari kwenda kasoma kwake. Imefika hali hiyo, asema hivi, asema lao ingekuwa kuna mtu mwingine mjuzi kunishinda mimi kwa Qur'ani, ningefunga safari kwenda kusoma kwake. Na ndio sahaba ambaye alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alimwambia iqra alayya alquran, nisomee mimi Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye sahaba ambaye kwamba peke yake alimwambia hebu nisomee Qur'an. Abdullah Mas'ud akamwambia mimi aqra alayka wa alayka unzil, mimi nikusomee wewe na wewe kwako wewe Qur'an hii ndio imeshuka. Mtume sallallahu alaihi wasallam aona yeye mimi namna gani nitamsomea Mtume. Heshima hiyo baina ya mwanafunzi na mwalimu wake. Mimi nitakusomeaje wewe? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu asema, inni uhibbu an asma'a min ghairi, mimi napenda kusikia, kupenda penda kuisikia kwa mtu mwingine akiisoma. Akawa Abdul Mas'ud, ala, kumbe wewe unataka hilo, basi acha nikufanyie hilo upendalo. Akachagua sura Nisa kumsomea yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka alipofika katika aya fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahidin wa jina bika ala haulai shahida. Hapa alipofika hapa Mtume akamwambia hasbuka lan, hebu simama. Sasa kawaida ya mwanafunzi kusoma kwa mwalimu wake alikuwa hasomi na huko macho anaangalia huko. Sisi hivi wanafunzi ikipita gari yote tukaambia gari ile ni gari kadhaa, ni kubwa ni ndogo, atakuelezea yeye. Asoma mbele bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, macho yako chini, hamwangalia hata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba walikuwa hawawezi kumwangalia Mtume direct moja kwa moja hivyo, kuangaliana walikuwa tabu tabu sana. Mwenyewe kwambia ilikuwa kupatikana macho kwa macho kuangaliana hivi, walikuwa wanaheshimu madaraja ya kumwekea Mtume sallallahu alaihi wasallam hadhi. Walikuwa wakimheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka nywele zake. Hudaibia, katika vita vya Hudaibia, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja akanyoa nywele zile, nywele zikagawanywa. Nywele za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zikagawanywa, masahaba kila mmoja akapata. Watu wakawa na furaha kupata nywele za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tokea mtu akasema Mtume kama mimi, nenda na wewe kwa kinyozi kanyoa, kisha mwanzia kumpa baba yako kwanza, ndio baba, mimi nimetoka kunyoa hizi nywele, uangalie kama hakupeleka hospitali kwa umechanganyikiwa na akili. Lakini nywele za Bwana Mtume sasa zikagawanywa masahaba, kila mmoja tena wakawa na furaha, kila mmoja wakachukua nywele za Bwana Mtume, nywele. Namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa ametukuzwa na masahaba hali ya juu. Wewe ukisikia ile taadhima ambayo kwamba masahaba walikuwa wakimfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi hatuwezi. Katika Sahih al-Bukhari, katika vita hivi vya Hudaibia, ule Urwa bin Mas'ud alikuwa akisema alitumwa na Makureshi aje mazungumzo sulhu Hudaibia ile, akasema aliporudi kwa Makureshi akasema nimeona mambo hapo kama ya ajabu, namna anavyotukuzwa huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwisho akasema mada nakhama nukhamatan, hakulirusha kohozi huku ya kokororo Kenya Hivi kabisa, illa waqa'at fi kaffi rajul minhum, isipokuwa lile kohozi linadakwa na maswahaba. Wakishakulipata wafanyaje? Wenda osha mikono yao, wadalaka, wakajisugua mili yao katika mwili wao, wajahu tena usoni.
Allahumma salli
Hao ni masahaba walipokuwa wakimtukuza Mtume, hao ni masahaba waliomtambua Mtume.
Allahumma salli.
Kwa hivyo hawa masahaba hawa kwamba hawa, fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahidin wajina bika ala haulai shahida. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abdul Mas'ud, hasbuka lan, hebu simama, simama. Abdul Mas'ud kuambia vile, akabidi sasa inue kichwa chake, ndio sasa angalia kumetokea nini. Akija kitupa akiinua kichwa kumwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa idha ainani tadrifan, macho yote yamejaa machozi. Macho Mtume sallallahu alaihi wasallam alia alia kububujika. Aya imemgusa, aya hii imemgusa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno haya ambiwa Mtume yeye namna gani siku ya Kiyama, kila mtume ataletwa siku ya Kiyama aje atoe ushahidi wake wa umma wake. Wajina bika, na tukakuleta wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala haulai shahida, juu ya umati wako huu ambao kwamba ulionao huu, ala haulai shahida, juu umma kama huu ambao kwamba ulivyo umma huu leo, umma huu, hili ndilo ambalo kwamba limemuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wako wapi umma ambao kwamba walikuwa wanaguswa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wako wapi umma ambao kwamba wana uchungu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wako wapi umma ambao kwamba wenye kumtambua Mtume sallallahu alaihi wasallam? Leo nyinyi mmekuja mpaka hapa, bidi nitoe faida kabla sijazungumza hawa kwamba makabila haya mawili kwamba Aus wal Khazraj. Siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtaka sahaba huyo Ubay bin Ka'b, ni mmoja katika hao kwamba khudhul Qur'ana min arba, alitajwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, chukueni Qur'ani kwa watu wanne, mmoja wapo ni huyo Ubay bin Ka'b. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtaka huyu bwana huyu afike. Sahaba huyo alipofika, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inna Allah amarani an aqra alayka alquran, au inna Allah amarani an aqra alayka lam yakun alladhina kafaru ila akhir sura. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniamrisha mimi, mtume huyo ameamrishwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe, amwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia sahaba huyo Ubay bin Ka'b. Naeleza faida ya majlis kama haya, wewe uliokaa hapa ukafika hapa ukaja ukakaa hapa, jitambue wewe ni nani na daraja ulionao wewe ni ipi. Ndio hiyo naizungumza,
طيب.
na ndio maana utajua hivi vikao hivi ni vikao ambavyo kwamba peke yake viliotupa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia sahaba huyo Ubay bin Ka'b radhiyallahu anhu, inna Allah amarani an aqra alayka lam yakun alladhina kafaru. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniamrisha mimi nikusomee wewe Ubay bin Ka'b lam yakun alladhina kafaru. Kule Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutuambia majtama qaumun fi baiti min buyuti llahi, hawakai watu kama hivi katika nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yatluna kitab Allah, hawa watu wakakaa wao wanaisoma ile Qur'ani, wayatadarasuna bainahum, wanafundishana kama haya ambayo waliopitika hapa, wakafundishana. Nimeona watu wafundishana mpaka masala kwamba ya fiqhi, watu wanauliza masala, tumestafidi majlis kama haya. Illa nazalat alaihim sakina wa ghashatuhum rahma wa haffatuhum almalaika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwateremshia watu kama hawa rehema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ukaa leo, wewe hapa.
Umefinikwa na rehema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawateremsha malaika wa hafatuhumul malaika, wakaja wale malaika kutuzunguka. Isitoshe kuna malaika wengine wamewekwa hapa, la tadau ajnihataha li talib alilm. Malaika wale kazi yao, wewe unaona umekanyaga carpet hapa, la, umekaa wewe katika mbawa za malaika. Yaani leo wakata ruhu, umekata ruhu wewe hapa katika mbawa za malaika, ile daraja ya wewe kwa umefika tu ardhi kama hii. Na ndio maana nikasema tuzungumze ile wewe ujio wako hapa, ule umuhimu wa wewe kufika ardhi hii na kuja kukaa ukajifundisha mambo ya kheri kama haya, daraja yako ni kubwa wewe. Isitoshe kubwa zaidi alilozungumza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wadhakarumullahu fi man indahu, wewe ukaenda ukatajwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule sahaba alilia Ubay bin Ka'b alipokuwa yeye atambua wala atambua, wewe atakulii wala wala si chochote, lakini yule ametambua Ubay bin Ka'b umuhimu wa yeye kutajwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alilia kwa furaha. Na wewe vile vile hapa kikao kama hiki, wewe unatajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, daraja yako hiyo kule kuhudhuria tu katika majlisi kama hii. Na ndio maana nikasema Mwenyezi Mungu awajaze kheri hawa waliobuni mambo haya, waliotukusanyisha hapa, Mwenyezi Mungu awajaze na kheri. Sharifu wetu huyu namuona sengine barabarani kabla ya siku hizi enda mbio huku na huku, atafuta hiki atafuta hiki, kwa sababu ya kutimiza watu wasikose, wasipungukiwe na mambo kama haya. Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri, na kila ambaye kwamba ametoa mchango wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjaze kila kheri. Ya shari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwepushia. Na sote tuliokuja hapa Mwenyezi Mungu atujaze kila la kheri, na ya shari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushie, atuondoshee matatizo yetu ya balaa yote, Mwenyezi Mungu atuondoshee, atuwekeshee kila jambo ambalo la kheri. Niingie katika maudhui yangu. Iftakhara al-hayya baina al-Aws wal-Khazraj. Mji wa Madina ni mji ambao ulikuwa kabla ya kwa Uislamu ni mji ambao kwamba ulikuwa ni wa utata. Kuna makabila hayo mawili yalikuwa wao kazi yao ni kutandikana tu. Kuna siku moja inaitwa Yaumul Bu'ath, kila wakifika siku hiyo basi walikuwa wao ni kutandikana tu, wakiuana. Ikawa wao kila kifika ni uadui baina ya makabila haya mawili. Kero hii ikawa ni kubwa sana, wakatamani aje mtu aje aondoshe balaa kama hizi. Akawa hakuna mtu mwingine yote isipokuwa ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi kwa Waislamu. Uislamu ni neema. Uislamu ni neema. Hapa kuna watu kutoka mbali mbali. Kilichotukusanyisha hapa ni ile imani ya Uislamu na ule undugu ambao kwamba uliokuwa hapa, tunafahamiana. Mimi natoka huku, mimi natoka Dar es Salaam, mimi natoka Mombasa, mimi natoka Malindi, mimi natoka Kilifi, natoka wapi. Tumekuja kutana hapa sote kwa sababu ya neema ya Uislamu. Ule Uislamu ndio umetufanya hapa tukaweza kukutanisha hapa. Hii ni neema, na ndio ambao kwamba neema kama hii walikuwa masahaba wakiitukuza neema kama hii. Kuna Myahudi mmoja alimwambia Sayyidina Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, innakum taqrauna fi kitabikum aya law nazalat alaina latakhadna yawmaha aida. Nyinyi Waislamu, Myahudi huyo amwambia Sayyidina Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, nyinyi Waislamu mna aya moja, nyinyi mwaisoma aya hiyo, lau aya hiyo itateremka kwetu sisi Mayahudi, lau ingekuwa tunao sisi Mayahudi, ile siku ya kuteremka kwake tu tungefanya ni siku ya sikukuu, tungefanya ni siku ya sherehe. Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu akamwambia, wa ayu aya, ni aya gani hiyo?
Zungumziwa hapo masala ya mahasidi. Hakuna mahasidi duniani kama Mayahudi. Mayahudi wana uhasidi mkubwa juu kwamba ya Uislamu, na walikuwa ni maadui wakubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na walimwandama mtume wetu alayhi salatu wasallam kutaka kumuua kwa sababu za sifa yao hiyo. Unaona huko wanauaua wao, hakuanza haya madogo, hawa madogo waliofanya. Walikuwa wakiwaua mitume, waje kuwaua hawa watu kama Mafalastini sasa hivi waua, haya madogo tu. Wewe sasa utasikitika wanapoua, wala hajali. Walikuwa kazi yao ni kuwaua mtume, yaktuluna. Qur'ani inasema yaktuluna al-anbiya bighairi haqqi. Qur'ani yenyewe inasema hivyo kuwa hao walikuwa wakiwaua mitume pasi na haki. Wao Nabii Allah Zakaria wote, Nabii Allah Yahya wameuliwa na wao Mayahudi. Tena wakamfuata na mpaka Nabii Allah Isa ndio wao makataluhu wa masalabuhu. Wakamfuata na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaka kumuua na kumpelekea vitu ambavyo kwamba sumu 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 haswa. Wakampelekea sumu mwanamke kama ule, akatengeneza chakula nyama, akaitia sumu, akaijaza sumu, akampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kuletea hadia mimi. Ile sumu nyama ile ikamjulisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema mpaka Mtume akasema ngoja bwana, innaha tukhbiruni annaha masmuma. Nyama wewe ukiwa wewe washangaa, maanake kuna mtu alishangaa akasema itawezekanaje siku alipozaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa samaki wakapeana habari ulimwenguni kuwa leo amezaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huo ni Uislamu. Azungumza maneno hayo kwa kwamba wewe ni mtu ambaye kwamba ukushangaa. Hivi wewe hujui kwa Mwenyezi Mungu amesema wama arsalnaka illa rahmatan lil maana lilalamin nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu asema, mwambie Mtume, mkhatabu ya Mtume, wama arsalnaka, hatukutumiliza wewe. Yaani mtume majukumu yake lilalamin. Kwa hivyo samaki hawamo, kuku yumo, mbuzi yumo, wamtoa samaki asiwe na habari ya kuzaliwa Mtume. Mtume anazungumza na vitu vya kiajabu ajabu. Yule mbadui yule alipokuwa ana haraka, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia nikubali mimi Mtume. Mtume akamwambia yule bwana, akamwambia ushahidi wako ni nani wewe? Ushahidi wako ni nani mimi nikubali? Mtume akamwambia wala ule mti yule. Nenda akamwambia mti yule Muhammad akuita mti, mti wacha samaki sina macho, samaki sina mdomo. Mtume akamwambia ule mti, miti yote yamtambua Mtume, itakuwa samaki aliokuwa nini? Unamfanyia stihizai Mtume kuwa hatambuliwi na samaki katika ulimwengu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia nenda kaambia yule samaki kwa Muhammad akuita. Yule naye akafanya stihizai, waitwa huko na Muhammad, ulitoka ule mti mpaka na mizizi yake ukaja kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jaat ashjaru sajidatan tamshi ilayhi ala saqi la tadami. Ukatoka ule mti uko kule mpaka bwana Mtume. Sisi leo tunaitwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam tumuitikii. Miti amtambua Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukaja mti kumsikiza Mtume, haya ufanyeje? Yaani leo Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka kwenye shamba lako miti yote iliyoko kule, maharagwe si nini, ya hame ile shamba lingine itatoka yote ende kule kwa amri tu Mtume. Leo Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka hilo, kwa hii miti hapa ihame ende kule, kahama atakwenda kumsikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wacha hayo, wewe uliokuwa hapa, wewe ambao uliokuwa hapa, wewe watambuliwa na samaki aliyoko London, walijua hilo? Wacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe ambao kwamba uliokuwa hapa, samaki aliyoko kule, sisi kule kwetu Tanzania tunaita ugono, wale visamaki vidagaa dagaa vidogo dogo vile tunaita ugono wale wengi, wakutambua wewe, wakujua wewe kama hapo leo umekaa hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi sahihi haswa, yule ambaye kwamba alokaa hapa anajifundisha, la yastaghfiru lahu man fi samawati, yani walioko mbinguni wanakuombea wewe maghfira, yani wanakujua fulani bin fulani, ya Rabbi msamehe huyu makosa yake. Walioko mbinguni wanakutambua wewe, man fi samawati. Tena Mtume akasema wa man fil ardhi, na walioko ardhini. Huyo Samaki kule watakuwa wao ati wapenda habari labda za Mtume. Ni wewe ndio ambao umemrudisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi aliyekuwa hapa sisi tutambuliwa na samaki wote ulimwenguni kuwa mimi na wewe tumekaa hapa. Kwa hivyo maswahaba walikuwa wakimtambua Mtume sallallahu alaihi wasallam na walikuwa wakimheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kabila hizi mbili ilikuwa wao hakuna uelewano, lakini Uislamu kuja katika mji wa Madina na kukaa katika hali ambapo kama kufundishwa, wakashukuru kuwa amekuja mtu ambaye kwamba hapa kutuondoshezi balaa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, ukawa nyinyi ndugu kwa sababu ule Uislamu ndio ulitukutanisha hapa, tukawa sisi ni ndugu, tukawa tupendana sisi. Leo mgonjwa, leo hapa mgonjwa akiwa mmoja, sote jamaa, namna gani huyu mtu kama huyu leo akifa mmoja, sote twashughulika kumzika sote, kwa sababu ule undugu wa ule Uislamu ambao kwamba ndio uliotukusanyisha sisi, na Uislamu ndio uliotengeneza ile hali kama hiyo. Wakawa wale ni ndugu, wakawa ni watu wamoja. Baada walikuwa wao katika kila mwaka wakitandikana, ikifika ile yaumul bu'a ilikuwa ni kama ndio mechi, sio watu kama hawa na waua hawa na wenzao, kazi yao ilikuwa ni hiyo. Lakini baada ya ule Uislamu kuja, wakawa wao ni watani, wanataniana sasa, wakawa haifai kukumbushana mabaya. Wakawa sasa wale Al-Ausi wakawatania wenzao wale Khazraji. Siku hiyo wakamwambia wale wenzao ambao kwamba Al-Khazraji, katika sisi ukoo wetu sisi minna ghasilul malaika, kwetu sisi katika ukoo wetu ambao kwamba Al-Ausi tuna mwenzetu ambao kwamba kabila la Ausi alikuja akaoshwa na malaika siku alipokufa. Siku alipokufa ameoshwa na malaika. Pengine si ajabu leo ukaoshwa na mtu hata mlevi kapata hata kuswali haswali, ukapata bahati kama hii. Na ndio maana tukaelezewa hapa na shekhe wetu, watuambia kuwa tuwashughulikie wazazi wetu wakifa. Nilisikia neno kama hili, alikuwa shekhe nani sijui, alisema hapa kuwa tuwashughulikie, tunatakiwa sisi tuingie kuwaosha baba zetu. Na ndio maana kwa masahaba kina Sayyidina Abubakar, Sayyidina Abubakar alisema mimi nikifa mimi nioshe na mke wangu, akaosha na mkewe. Mkewe hao wanawake wakifika wao kazi yao kulia tu na kwenda kuchukua mito kwenye matanga, kwenda kaa kule siku 5 6 7. Lakini Sayyidina Abubakar ameoshwa na mkewe na kumaliza kila kitu, pelekwa shatiwa kwenye sanda, kila kitu, nyinyi mswalieni tu. Lakini kuoshwa mwanzo mpaka mwisho ameoshwa na mke wake Mama Asma. Ala kulli hal, hawa makabila hawa Al-Aus wal Khazraji, Al-Aus wakaanza kuwatania wenzao, lakini utani mzuri, wakawaambia minna ghasilul malaika, kwetu sisi katika Al-Aus tuna mtu ambaye kwamba kwetu sisi ameoshwa na malaika, naye ni Hanzala, sahaba huyu. Katika vita kwamba vya Uhud, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kumuona sahaba huyu, yeye baada ya kufa katika vita kama vile, akaona masahaba malaika wanamuosha huyu, na macho kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hayafanani na macho ya wengine. Mwenyewe Mtume asema inni ara ma la tarawna, mimi naona msiyoona nyinyi. Macho hayo tena Mtume katika hadithi anasema lastu ka hayatikum, hilo umbo lenu na umbo langu mimi halifanani. Yaani ile umbo lile usimfananishe Mtume sallallahu alaihi wasallam na wewe ukaona ana macho na macho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hayafanani. Waache macho ya Mtume, macho masahaba na macho yetu hayafanani. Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar alipanda mimbarini hapa siku moja katika mimbari kwa ya Sariyat al-Jabal, yeye yuko Madina, yeye Saria yuko Huko na makafiri. Ndani siku ya Ijumaa, mara ghafla khutba ibadilika, watu wameona huwa mbona yameotoka maudhui huku ataja asaria huku. Sayyidina Ali, ngoja tulieni jamaa, huwa mtu ameona mambo mengine huko, wenyewe washawajua qulubul arifina laha uyun, wana macho wenyewe ambao kwamba sisi tusiona sisi. Kaambia tulieni bwana. Saria iko huko, yeye ako, kumbe kuna adui yuko nyuma yake yeye. Ameonekana na watu waliokuwa kwa Madina. Saidna Umar amemwona yuko hapa. Saidna Umar yuko mimbarini hapa azungumza toa khutba, amemwona kule. Wewe wasema mwana TV live, ukaona wewe kuona tu, angalia hawa TV za maswahaba alikuwa akiona nini kule, macho yao walikuwa hatari kabisa. Akazungumza na mtu, wewe sema na simu, angalia yeye sauti yake ikafika mpaka kule. Hakuna kitu ambacho kwamba wewe wakifanya hakukupita huko, wewe ndio umechelewa, wewe ndio umechelewa. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye asema ittaqu farasatul mu'min, ogopeni ile farasa ya mu'min, fa innahu yanzuru bi nuri llahi, fa innahu yanzuru bi nuri llahi. Hao watu hawa wema wale wacha Mungu wanaona kwa nuru yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaona wazi hivi hawa wanavamiwa, akatoa sauti ikafika kule. Yule Sali akasikia sauti ya Saidina Umar akizunguka hivi ni adui. Wakapambana nao akamaliza. Wakija Madina huku tumesikia sauti ya Saidina Umar, akamwambia na huko msikitini, alikuita hapa msikitini. Hao ni mabwana hao. Kwa hivyo wewe hufanani hata na maswahaba. Nani huyu? Saidina Uthman alikuja akaingia sahaba mmoja. Alipoingia yule sahaba akamwambia una uso wa uzinifu. Ule akamwambia kweli, nilipita barabarani katika kutembea tembea hivi, kuna upepo ule mwanamke wa mguu tu huu katika nguo kupita pita upepo, nikaliona kipande. Kwa bahati mbaya tu akaona kipande kama hivi, uso wake ubadilika. Yule akamwambia hapo ndio kwenye vita. Sasa angalia wale watu wema wameona. Aje sisi ambao kama simu yetu imejaa mapicha mabaya baya, tuko tuna sura namna gani? Sura zetu zikoje kwa wale watu wema? Huyu ameona mara moja tu akiingia kama uso wako uzinifu. Sio kama imezidi, amwambia tayari ushacheni. Na ameona kwa njia ya bahati mbaya tu. Maswahaba hao ni maswahaba tu, macho yao leo utazungumza masala wacha huyo ambao kama Imamu Shafi tu amekaa na mwenzake, ambapo mtu aingia pale akamwambia huyu seremala huyu, mmoja akamwambia huyu mfu wa vyuma huyu. Hawa watu wema. Akatoka mtu mmoja kila kamuuliza yule bwana, wewe ulikuwa seremala au ulikuwa mfu wa vyuma? Akamwambia zote nimefanya, nilikuwa seremala kisha nikawa hata nikawa, yani watu wawili washindana, yani ukipita tu hivi wao tayari shakutambua. Wale watu wema wanajua huyu, wanajua mpaka kazi ambayo walioifanya, ile namna ambayo kama macho yao walivyokuwa. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuingia Madina, kitu gani ambacho kilichopitika? Wakatoka masahaba wanne wakaenda kumuuliza mkewe, tumetumwa sisi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameonekana mume wako Handhala akioshwa na malaika. Yule mke akasema, sahaba Handhala yuko katikati, nadhani imefahamika, katika starehe kwa bwana harusi, katikati ya starehe, katikati ya mlima, shughulika ikiwa kufahamu shauri yako. Mara akasikia sauti, mara akasikia sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anadiwa, watu waitwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam waende katika vita vya Uhud. Akaacha hapo kwa kumsikiza nani? Waweza leo umeambiwa hayya ala salat, hayya ala falah, uko huru msikitini. Waambiwa salatu khairu min an-nawm, huji. Waambiwa hapa njoo mwana msikitini.
Mimi siji. Ukusikia na kusikia vizuri sana ukisema swala ni bora kuliko usingizi, lakini nakwambia siji siji tena hapo tena kizidi wamfuata yule imamu, hebu punguza sauti bwana. Lakini Hanzala aliposikia tu watu wanaitwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, atambua bwana, mimi ni nani? Ikiwa mti umekwenda kumsikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi kwa nini simsikize Mtume? Ameacha starehe katikati katikati ya starehe zake harusi, katikati akatoka na janaba lake. Waweza hivyo? Akatoka na janaba moja kwa moja kule, akaenda kafa katika vita vya Uhud. Malaika wakaona huyu haiwezekani mtu kama huyu aoshwe, akaoshwa na malaika. Daraja hiyo ya mtu kama huyo. Wale al-Ausi wao wanaojifakhiri, wanajifakhiri wao kutokana na mtu kama huyu, kwa sisi minna ghasilul malaika, yaani ile taa walionao ya kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa hali ya juu. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika mimbari hapo, akawaambia maswahaba, jilisu, kaeni, kaeni, kaeni. Abdullah bin Mas'ud akawa yeye na aingia katika msikiti, akasikia ile kauli ya kaeni, yeye yuko pale katika kile kizingiti cha msikiti pale, akaona akiinua hatua moja tu atakuwa mwenye kumwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi alikaa pale pale kizingitini. Namna ile taa walionao maswahaba hali juu, aona mimi nikiendelea mbele, bali Mtume amesema kaeni, basi mimi nakaa. Abu Darda yuko barabarani huko nje, akasikia kaeni, alikaa huko huko nje. Ndio Mtume sasa, mbona Mwenyezi Mungu akuzidishie taa, ingia ndani. Namna kwamba walivyokuwa masahaba, kuna mmoja alikuwa amevaa pete ya dhahabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akaivua, kaambia timu atia moto katika vidole vyenu, akaitupa. Kisha Mtume huyo akaondoka. Alipoondoka wale masahaba akamwambia, ichukue hiyo, kampelekee kama mke wako, kama utaiuza utafanyaje? Yule sahaba akamwambia, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitupa, siichukui. Huyo naye akashika njia zake, sio kama naye amuonesha Mtume, bali Mtume ameitupa, mimi kuichukua sichukui. Yani atakaye achukue yeye, na moyo uko safi, na moyo uko safi. Taa ilikuwa hali juu. Mimi nisiendelee isipokuwa natoa shukurani zangu kwa Sharifu kwa kunipa fursa hii, na amekuwa mara yangu ya kwanza kuzungumza na mujtamaa kama huu katika ijtimai kama hii. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri, na viongozi wetu Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri kutokana na juhudi zenu kama hizi, awafanikishie kina mama huko. Mashallah, nimeona juhudi zenu tulipokuwa Kilifi, wakawa wanazunguka na wafanya mambo ya kheri, na natarajia huyu mbunge wetu, ikiwa sijakosea, alhamdulillah, kutoka Sharifu.